What a beautiful day the Lord God has made. And before we go into our teachings, I want us just to pray. Our Father, in the name of Jesus, Lord, we thank you. My Father, we are here to feed from you. Father, we thank you because as we go to your word, you will open the eyes of our understanding that God, we may be able to comprehend the scriptures. Father, we thank you because this word will become alive in our hearts. This word is not just a word, but this word carries your power. My Father, as I minister, let your people know that the kingdom of God is not only in word, but it's also in power. We thank you and we bless you, for it's in Jesus' name we pray. Amen. Asante sana, karibu sana kwa ibada yetu hii asubuhi. And it's an honor again to be here this morning to share from the scripture, the word of God. You know, Jesus said, man shall not live by bread alone, but by every word that proceeds from his mouth. So it was by his word that we became alive. So we are not only living by bread alone, but we also live by the word of God. And this morning I want to share about redemption. Katika Kiswahili ninataka nishiriki kuhusu ukombozi. Yaani neno ambalo tumelisikia mara kwa mara, lakini ningependa nifundishe tena kwa sababu ni vyema kujikumbusha kwa neno la Mungu ili ya kwamba tuweze kuelewa sisi ambao tumeokoka ni nini kilifanyika wakati tuliweza kumpokea Bwana Yesu. And why we come to our teaching service like this, ni kwa sababu sometimes many Christians get so excited and they get moving forward in so-called Christianity, but they don't understand even the faith they have in Christ. So one of the reasons why we come to church is to ground ourselves in the foundation that is found in the Word of God. Na Yesu alisema, Paul writes and says, no any other foundation shall be laid apart from that which has been laid, which is Jesus Christ. So as we peruse from scriptures, from Genesis, Revelation, there is nothing else that we are looking for. We look for Jesus from the scriptures. Bwana Yesu asifiwe. And why I'm saying so, because Jesus himself said so on the road to Emmaus after his resurrection. He met the disciples and told them that the Bible says he began to expound to them things concerning himself, beginning from the books of Moses, which are the Torah, and he went also and said from the prophets and from the Psalms. What was he doing? He was expounding things concerning himself in the entire Bible. So today when we want to talk about redemption, from Genesis mpaka wakati tunapoishi, the plan of God has been to redeem mankind to himself. After the fall of man, the story of redemption began in the Bible. And shortly we'll go to that. But when we talk about redemption, katika Kiswahili ni ukombozi. What does it mean? I'll give some few definitions of this word, then I shall proceed to teach. Redemption is the action of saving or being saved from sin or from error. The action of saving, kitendo cha kuokoa, or being saved from sin, ama kuokolewa kutoka katika dhambi, or error. So meaning that mtu ako somewhere, you have been blessed somewhere where you need help, you need a savior. So that action of a person saving you from the bondage that you are in, that action is called redemption. Pia anaweza kuita ya kwamba the action of regaining or gaining position or possession of something in exchange for payment or clearing a debt. An action of regaining or gaining possession of something in exchange for payment. Yeah, in other words, you want to exchange something with a payment. Sema ya kwamba, I have this Bible. If I say that I want somebody to redeem it, ninahitaji somebody to come and pay The money, the value of this Bible. Akinipatia gharama hii Biblia. Now I give him the Bible. Now the person gives me what? The money. That action of exchange inaitwa nini? Redemption. Now this one is seen when Christ was also going to the cross. He became our exchange. We were the ones in bondage. Therefore he paid his blood for our exchange. I will come to that. I give another definition. It is the buying back from slavery of sin or from the market of sin. Kununua mtu kutoka katika soko la dhambi ama kutoka katika utumwa wa dhambi. Ununuzi wa mtu kutoka katika soko la dhambi ama kutoka katika soko la utumwa. And this word is seen in the Old Testament kwa sababu wakati watu walikuwa wanachukuliwa mateka, wanaingizwa katika utumwa, ili waweze kutolewa katika utumwa, mtu alikuwa anakuja ili ya kwamba aweze kulipa gharama ya hao watu, ili ya kwamba wafanye nini? Watoke katika utumwa. So that action of buying back from slavery or from sin or from the market of sin, that action is called what? Redemption. Kununua kitu ambacho kiko katika soko la nini? La dhambi. Iko katika soko ambayo ameweka katika utumwa wa dhambi, lakini ako katika usoko. Kwa hivyo somebody has to come and pay, alipe gharama ya huyo mtu, ndio huyo mtu afanye nini? Atoke katika utumwa. Na sisi wakati mwanadamu alitenda dhambi, sisi tuliingia katika utumwa wa nini? Wa dhambi. Na kabla nisonge mbele pia kuyasema mengi ambayo nataka kuyasema sasa hivi, this word redemption inatoka kwa neno. Unajua sometimes tunasema ya kwamba Hebrew word. Excuse me, leo nitataja maneno matatu ya Kiebrania, matatu pekee. Hili neno linatoka kwa neno la Kiebrania, na kuna maneno matatu ambayo yanafafanua neno ukombozi. Na why we are saying Hebrew, kwa sababu hii Biblia ndio uweza kuelewa vizuri. Originally it was written in what? Hebrew language. Kwa hivyo watafsiri wanapotafsiri maneno katika Kiingereza, huenda wewe hauwezi kupata maana nzuri, na ndio maana we have to go back to the Hebrew language and get the original meaning of that word so that we may be able to understand what does it really mean. So when we talk about redemption, kuna neno moja la Kiebrania inaitwa pada. P A D A. Pada. P A D A. Ni neno moja. That is one word that describes what? Redemption, pada. And this word means it's a legal term concerning substitution required for the person or animal delivered. A legal term concerning the substitution required for the person or animal delivered. Because it's in a teaching service. Now I'm beginning to keep the meaning of this word redemption. Nimesema neno moja ni nini? Pada is a Hebrew word. Na hii Hebrew word inamaanisha nini? Legal term concerning substitution required for the person or what? Or an animal that is being delivered. You know, when we are saying a substitute, substitution katika Kiingereza ni neno mbadala. Yaani ama katika Kiswahili rahisi, kwa niaba ya mtu. Wale ambao wamecheza mpira mnajua substitute ni nini? Mtu ambaye anakuja kucheza mpira kwa niaba ya mwingine katika the same number. So tunasema kwamba hili neno linamaanisha nini? Hiyo mbadala ambao unahitajika kwa malipo ya kile kitu ambacho kinanunuliwa. Maana yake kitu, sema hii ndio kitu kimeweka katika mateka. Kwa hiyo gharama ambayo inakuja kulipwa kwa mbadala ya hii kitabu, hiyo gharama ndio inaitwa nini? Pada, ambalo ni neno redemption. Gharama ambayo inalipwa na ni gharama ambayo inatoshana na dhamana ya kitu ambayo kinafanya nini? Kinanunuliwa. Kwa hivyo neno hilo linatoka pale. Pia kuna neno lingine linaitwa gal.
Ambalo ni G double A then L. Gal means a legal term or deliverance of someone or property or right to which one had a previous claim. Deliverance of someone or deliverance of a property or right to someone or property or someone or property that had a previous what? Claim. And this claim can only be done through a family relation and possession. Wacha niseme tena katika Kiswahili. Hili neno linamaanisha ukombozi wa mtu ama kitu ama madai ambayo inatolewa na mtu ambaye ni wa ukoo ili aweze kudai mtu fulani ambaye ametiwa mateka. Kwa hivyo neno linaitwa nini? Gal. Na tunapokuja nao in our context kama Christian, kunasema ya kwamba hili neno linasema ya kwamba lazima awe mtu wa nini? Wa familia, ambaye ni mtu wa karibu ambaye anakuja kudai haki ambayo ilikuwa ni yao, lakini hiyo haki ilikuwa imetoka katika mateka, na hiyo kudai anafanya nini? Analipa gharama ili hiyo haki iweze kufanya nini? Kurudishwa. Hiyo inaitwa gal, na hiyo ni ukombozi. Nitasema mengi tena kuhusu hapo. Alafu neno la mwisho inaitwa kapa. K A P A R. Sijui watu wa CBC wananielewa kweli, sababu mimi wa CBC waelewe K. Msema K. Hiyo mimi sijui, hatukusoma hiyo sisi. Sasa ni K A P A R ambayo inamaanisha nini? To cover. It literally means to cover, kufunika. To cover. Umejua sasa wakati unafunika kitu, unafunika kitu ili ya kwamba ifanye nini? Kisionekane. Maana yake wakati unafunika ile kitu inamaanisha kwamba hata kama kuna hukumu inakuja, hukumu inaangukia kile kitu ambacho kimefunika, lakini kile ambacho kimefunikwa hakipati nini? Hukumu. Kwa hiyo hali ya kufunika kitu ili ya kwamba kisije kikapata hukumu ya kingine, hiyo hali pia ni ukombozi ambalo neno linaitwa nini? Kapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini katika Agano Jipya, it is deliverance of mankind from his state of alienation from God. Ukombozi wa binadamu kutoka hali yake ambayo alikuwa ameenda mbali na nani? Na Mungu. From God. And we understand this one, when Christ went to the cross, he accomplished that task. I'm still just laying a foundation, then I'll go deep and explain some of these things I'm saying. Katika Agano Jipya nimesema namna gani? Ni ukombozi. Unajua hili neno ukombozi limesikika sana. Katika Kiswahili unajua lina neno moja. We have the word deliverance and the word redemption. In Kiswahili is one word. In English there are two different words. In English, we have deliverance and we have redemption. But in Kiswahili, deliverance and redemption is the same word. Of course, even when you go back to the English, they are even the same words, but just in a different term. They all mean the same thing, to be delivered. Meaning you have been put in something, now you are being delivered. When to be delivered is to be saved. Biblia inasema ya kwamba sisi tumeokoka is to be delivered. We were taken captive into something, but somebody delivered us from that captivity. Na hiyo inasema ya kwamba deliverance of mankind from his state of being alienated from God. Because when sin entered into the world, man went away from God. But we have said here before, God never went away from what? Man. But man, his mind ilifunikwa ili ya kwamba asione Mungu jinsi anavyopaswa kumwona. So he was alienated. Kwa hivyo ili hali ya macho yake kufunikwa ili ya kwamba asije kumwona Mungu jinsi alivyo, kuna kitu ambacho kinafanyika ili toe ule upofu,
Ili ya kwamba aanze kumuona Mungu jinsi alivyo, ule upofu.
Ukiondolewa ndio tunaita nini? Ukombozi. Kile kitendo cha kuondoa ule upofu wa mwanadamu kutomuona Mungu jinsi alivyo, kile kitendo kinaitwa nini? Ukombozi. Na ninaposema hivyo kwa sababu nimeshiriki hapo kila wakati, mara nyingi dini imefunika macho yetu Ili ya kwamba tusije tukamuona Mungu jinsi alivyo. Na Yesu kwa nini anakuja? Kwa nini nimesema katika sababu ni Agano Jipya? Kwa nini Yesu anakuja kufanya kazi ya ukombozi? Inamaanisha kwamba katika Agano la Kale, when the work of deliverance was being done or redemption was being done, it was not a complete job. Still kulikuwa na upovu ambao ulikuwa umekamilika. So we needed somebody to come and order something and somebody to come and finish something. And that person was Jesus Christ. The Bible inasema kwamba if the blood of animals could wash away sin, we could not need Jesus. But the blood of animals that were offered year after year in the Old Testament could not take away the sin of man. It could literally do what? Cover. Na ile neno ambayo tumeandika na mwisho inaitwa kapa, ndio neno linatumika katika Agano la Kale kufunika. Kama una uchafu katika meza, unasikia mgeni anakuja, alafu unafunika tu kitambaa juu. Je, ule uchafu umeondolewa? Kwa macho ya mgeni haoni uchafu, lakini wewe mwenye nyumba unajua kuna uchafu hapo. Kwa hivyo Mungu alikuwa amefunika tu dhambi kupitia damu ya wanyama, lakini shida ilikuwa bado iko. Ndio neno kapa, kufunika. Lakini katika Agano Jipya neno ukombozi, it is more than the word cover. It's more than the word covering. Because our sins have not been covered in the New Testament, our sins have been taken away. Bwana Yesu asifiwe. Because the blood of animals could not take away the sin of a man. Just recently I was watching another young man called himself a prophet in Tanzania. Alikuwa anasema Jumapili hii ni Jumapili ya kuleta mnyama ya ukombozi. Na literally katika kanisa yake alikuja na kondoo ameifunga akaweka hapo juu. Some of you know that young man. I don't mention his name. Ni nabii. Sasa amesema ya kwamba sasa ni mwezi wa kafara. Kwamba watu walete kafara ili ya kwamba dhambi yao iweze kuondolewa. Na alileta literally kondoo amemfunga, anamweka hapo juu mbele ya kanisa na watu wanasema amen, amen. Hii ni ujinga iko dunia hii, kwa sababu watu bado hawajaelewa Kristo alipokuja duniani alimaliza kazi ya ukombozi. Yeye ndiye alikuwa mwanakondoo wa Mungu aondoae dhambi za nini? Za ulimwengu. Hiyo damu ya kondoo ya wanyama wengine wote ambayo ilikuwa inatolewa haingeweza kabisa kuondoa dhambi ya wanadamu. Ilikuwa inafanya nini? Inafunika. Na hilo ndio neno nini? Kapa. Kwa hivyo, lakini katika kifo cha Yesu msalabani, dhambi zetu zimeshaondolewa na sisi tumeshakombolewa kutoka katika utumwa wa dhambi. I read the first scripture, Romans 4:25. Warumi 4:25. If you have your Bible, let us go there. Romans chapter 4, verses 25. Let me read from verses 23 and 24. But also for us, it shall be imputed to us who believe in him, who raised up Jesus our Lord from the dead, who was delivered up because of our offenses and was raised because of our justification. Verse 25, who was delivered up because of our offenses and was raised because of our justification. Aliyechukuliwa kwa sababu ya makosa yetu na akafufuliwa ili kwamba tuweze kuhesabiwa haki. You remember this is talking about who? Jesus. Ambayo imesema from verse 24, it shall be imputed to us who believe. To what to impute ni neno kuhesabia mtu. Sisi ambao tunaamini tutahesabiwa kwamba, inasema kwamba it shall be imputed to us who believe in him who raised up our Lord from the dead. Na nini itakuwa inahesabiwa juu yetu? Maana yake Hiyo haki ambayo Yesu alikuwa nayo, kwa sababu ya ufufuka kwake, hiyo haki iliweza kutukomboa sisi kutoka shimo la dhambi na ikatuingiza katika hali ya kuhesabiwa wenye haki. Kwa sababu tulikuwa watumwa wa dhambi, lakini kwa sababu ya kifo na kufufuka kwa Yesu Kristo, sisi hiyo haki yake ikaweza kuhesabiwa kwetu. Kwa sababu gani? Yesu alichukuliwa ili achukue nafasi yetu na ili sisi tuchukue nafasi ya nani? Ya Yesu. Na neno moja ambalo nimesema linamaanisha ukombozi, linasema namna gani? Neno baada ambalo niongea mara ya kwanza ni neno substitution. Mahali ambapo mtu anakuja kusimama kwa mbadala ya mtu mwingine, ili ya kwamba aweze kuchukua hiyo hukumu ama aweze kulipa lile deni ambalo mtu mwingine anadaiwa. Hiyo ni mbadala. Na mbeleni nimesema hapa katika msalaba, hiyo siku Yesu karibu aende msalabani, in the court tulikuwa na nani? Barabas, na tukakuwa na nani? Yesu. Na Baraba alikuwa amepatikana akiwa na nini? Hatia. Na kwa sababu ya hatia aliyokuwa nayo, hukumu yake ilikuwa nini? Mauti. Na Yesu alipatikana kwamba hana nini? Hatia. Sasa ikawa ya kwamba lazima waachilie mtu mmoja. Na walipoleta watu wawili mbele, vile ilikuwa desturi katika Israeli, wakauliza ni nani tutamwachilia? Watu walisema tumwachilie nani? Baraba. Lakini ukiangalia Baraba, yeye ndio alistahili auawe, kwa sababu kesi imepitishwa na akapatikana ako na hatia. Na huyu Yesu naye pia amepitishwa katika koti mara wa kadha na amejaribiwa akaonekana hana makosa. Lakini kitu kinafanyika hapa, watu wanadai ya kwamba huyu Yesu ambaye hana makosa fanya nini? Asulubiwe. Na huyu Baraba ambaye ako na makosa hawachiliwe uhuru. Hiyo ilikuwa ni kugeuka haki. Because a just person could not take the judgment of death. But the Bible says the just person took our judgment so that we may be justified. So ili ya kwamba makosa ya Baraba yaweze kulipiwa, Baraba ambaye ako na hatia, Yesu anafanya kuwa mbadala. Wanafanya mabadiliko. Hiyo makosa ambayo ilikuwa juu ya Baraba wakawekelea Yesu, ili kwamba Yesu aende ahukumiwe kwa makosa ambayo ni nani? Ya Baraba, ambayo si makosa yake. Lakini naye Baraba, naye Yesu akachukua haki yake akafanya nini? Akampatia. Baraka akatoka nje akiwa innocent, bila hatia, lakini hali ya kutokuwa na hatia ni ya nani? Ni ya Yesu. Kwa hiyo nini imefanyika kwa Baraba? Amekombolewa. Alikuwa anakufa. He was to face death. But now this man has been delivered, has been redeemed. He went out free. And I've said, when Barabbas was doing that, when that one is happening, Barabbas at that time, he was our representative. Baraba alikuwa anawakilisha wanadamu wote, kwa sababu sisi wote tulikuwa tumetenda dhambi na sisi wote tulikuwa na hatia ya mauti, hukumu ya mauti. Lakini Yesu anakuja anasema ya kwamba hamtakufa, mimi nitawapatia uzima wangu na mimi nichukue kifo chenu. Kwa hivyo sisi tulifanya nini? Tulikombolewa. Na hiyo neno kukombolewa is the same word, salvation. Katika Greek tunaita nini? Soteria. Soteria, S-O-T-E-R-I-A, soteria. Tulikuwa delivered. Yaani maana yake we are almost dying, but somebody alikuja akafanya nini? Akafanya kitu kinaitwa rescue, which is salvation. With the word redemption, which is the word preservation. We were to be judged, but we were preserved from death because somebody else took our death. But it's a spirit. That action of being preserved from not taking that judgment that we deserved, that action is called what? Redemption. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni ukombozi. Then in the New Testament, redemption requires a price, but the plight That requires such a ransom is moral, not material. Need to explain what I'm saying. Katika Agano Jipya ukombozi inahitaji gharama, na sisi ndio tulikuwa tukombolewe, na gharama ambayo ilikuwa inahitajika kwa sababu ya ukombozi wetu, nisema ya kwamba ilikuwa kuwa ransom ni kitu ambacho kiko na dhamana sawa sawa na kile ambacho kinakombolewa. Kwa hivyo katika dunia tangu mwanadamu atende dhambi, gharama ambayo ilikuwa inatosheka na gharama ya mwanadamu ambayo ilikuwa akombolewe haikuwahi patikana. Kila mwaka damu ya wanyama iliweza kumwagika, lakini hiyo damu haingeweza kututoa katika utumwa wa dhambi. Sin still remains a problem. Wakatafuta hata fedha na dhahabu. You know, the Bible says in the book of 1 Peter chapter 1 verses 18 to 19, knowing that you are not redeemed with corruptible things. Ukifahamu ya kwamba haukombolewa na vitu vinavyoharibika. Why? Why? Because this person that was going to be redeemed, this person was meant to be incorruptible. So the only thing that was redeemed this man was something incorruptible. Bwana Yesu asifiwe. Corruptible inamaanisha kwamba kitu ambacho kinaharibika. Lakini sisi ambao tulikuwa tukombolewe, tulikuwa watu ambao hatungefaa tufanye nini? Tuharibike. Kwa hiyo gharama pekee ambayo ingetosha kutukomboa sisi ilikuwa ni gharama isiyoharibika. So we needed something that is incorruptible. But in the Old Testament, the blood of animal that was being offered, this blood could expire after 1 year. Expiring means this blood was corruptible. Na Biblia inasema ya kwamba not that you are not redeemed. Jua hiyo, you are not redeemed with corruptible things like silver or gold from your aimless conduct received by tradition from your fathers, but with the precious blood of Christ as a lamb with blemish and without spot. In another version inasema ya kwamba we have not been redeemed by silver or gold, but we have been redeemed by the precious blood of Jesus Christ. But this version is very clear. Inasema ya kwamba knowing that you are not redeemed with corruptible things. And why I'm saying that corruptible things, things that get destroyed. Because we were meant to live eternally. Therefore we needed something eternal to redeem the eternal something. And he mentioned some things. We are not redeemed with things like silver or gold. Umejua, normally, when people talk about redeeming, right now, in our nation Kenya and in the world, some people are still paying some silver or gold for people to be redeemed. But the Bible is saying, you have to know this. You are not redeemed with these corruptible things like silver and gold. You have to know this. But it's amazing that the world doesn't know. People still think we can still be redeemed with these things like silver or gold. Na inaendelea kusema ya kwamba from your aimless fathers, from your aimless conduct received by tradition. Because also apart from silver or gold, we have some traditions from our forefathers in faith. The traditions we practice, and we think by practicing these traditions can redeem us. And the Bible says, you have to know that we cannot be redeemed by such a traditions. There is no price you can go to Karura Forest to pay so that you may be delivered. That's one of the traditions we got from our fathers. That if we can fast and pray for some so and so days, then God will deliver us. And some people also have what we call deliverance classes. If you go to a class and you finish these studies and you graduate, then you will be delivered. The Bible is saying we are not being delivered by these traditions from our fathers. Yes, we still honor them as our fathers, but let us remember, those traditions cannot redeem you. Why? Your value is too high. The No action of a human being was able to redeem a man. Bwana Yesu asifiwe. Because nimesema ya kwamba the act of redemption, you needed an actual price that is equal to the thing being delivered to be paid. And the fact that from the Old Testament, there was nothing that was able to deliver us. So it showed that there was nothing a man could give to redeem him. Bwana Yesu asifiwe. There is no money you can pay for your redemption. That's what we are saying here. I'm saying this one because people still pay some money to be redeemed. And if I have told you, if a person could come to you and tell you, give this amount of money so that I may conduct some deliverance over you, just tell that man of God, excuse me, sir, don't take me too cheap. I'm not a cheap material. I'm too expensive. I've been purchased by the precious blood of Jesus.
Amen. Amen. Amen.
Yes, we were lost, but the value of God was in us. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Silver and gold could not be equal to our value. Nothing on earth was equal to our value. But for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Oh, yes. Amen. True. Yes.
When there was nothing that was equal to us, God looked and wondered, what will I do? And this one takes us back to the story of creation. Because when God was creating man, he created him differently from any other thing. I said when he wanted things from the earth, he spoke from the earth. And the earth produced everything that creeps from the earth. When he wanted something from the sky, he spoke to the sky and the sky produced. He wanted things in the waters, he spoke to the sea. But when God wanted you and me, what did he do? He spoke to himself, because you came from God.
Oh, yes.
So the only thing that was equal to your price was God himself. Bwana Yesu asifiwe. That is how precious we are. Bwana Yesu asifiwe. So meaning the only thing that was equal to our value was God himself. Kitu pekee kinachotoshana na dhamana yako ni Mungu mwenyewe. Na nimesema katika hadithi ya uumbaji, God said, let us make man in our own image and in our own likeness. Bwana Yesu asifiwe. Do you know that it's only man that God breathed in and the man became a living soul? God never breathed into other animals, but we got our life from God. So as to be, because redemption has to do with what we are calling restoration. So as to be restored back to our original value, we needed something that was equal to our value. Nothing in the sky was equal to our value. Even if you can mention angels, angels could not qualify to save a human being. They were not equal to our value. When you check in the heavens, we have the 24 elders, none of them qualified to come and redeem mankind. And that is why in the book of Revelation chapter number 5 verses 1, in heaven there was a cry when they needed a man to be saved, and they were asking, who is this worthy to go and open the scroll and break the seals thereof? There was no one, because nothing in heaven was equal to you. And there was weeping in heaven. Tulikuwa na kulia na kuomboleza mbinguni kwa sababu hakuna kitu kingetosha gharama yako ya kuja kukomboa. Hakuna kitu ambacho kilistahili. Something worthy is something equal to your value. And there was weeping in heaven. But an angel came and said, weep not, for here comes one from the tribe of Judah, the line of Judah, from the tribe of David. He has triumphed. He is able to go in, to open the scroll, and to break the seals thereof. But Yesu asifiwe. When no elder in heaven was not able, when no angel in heaven was able, nothing in heaven was able, only one from the tribe of Judah. His name is Jesus. He was equal to us. Bwana Yesu asifiwe. And therefore he was willing to come and pay the price.
And when he came, we saw Revelation chapter 5, he opened the scrolls. And the scroll, let me just say you a little bit, the scroll ilikuwa ni utumwa ambao tumewekwa ndani. The scroll was the law. We were in the bondage of the law, and no one could deliver us from the law. Bwana Yesu asifiwe. We were in that bondage. You know, the law is what we call ordinances that were written against us. Katika Kiswahili kilikuwa ni cheti ama hati ya mashtaka ambayo ilikuwa juu yetu. Na kwa sababu kila wakati sheria inainuka ikiongea, wewe unaonekana uko na hatia. Kwa hivyo hakuna vile utajitoa, unapakia katika utumwa. Sababu hati ya mashtaka inasoma na inasema wewe uko na dhambi na uko na hatia. Every time the law could stand before men, it could show you that you are a sinner. And for that sake, you remain in what? In bondage, you remain in slavery. So ikakuwa ni kilio. Ni nani atakaye kutukomboa katika utumwa hii? And Paul writes about the same in Romans chapter 7. About a woman that was married to Mr. Law. Na analia, what a wretched man am I? Because I want to get out from this bondage, but I cannot. Lakini anasema namna gani? Thanks be to God, because the answer is in Christ. That's why the angels come and say namna gani? Weep not, for here comes one who has triumphed. He's from the tribe of Judah. He's able to go and open the scroll. Maana is able to go and fulfill the law and take it away. And is able to break the seal thereof. The seal was the sin of Adam. Ilikuwa ni dhambi. Na hakuna yeyote mbinguni angekuja kuvunja ule muhuri wa dhambi ambayo ilikuwa juu yetu. Sababu hiyo muhuri kuvunjika ilihitaji mtu akuwe alipe gharama sawasawa na sisi. Lakini sasa hatukuwa na mtu. Na ndio maana mbinguni walipoangaliana wenyewe kwa wenyewe waliokuwa mbinguni, wakaangalia hakuna mtu. Na tukaanza kuwa na kilio mbinguni. Lakini malaika mmoja akatokea akasema, msilie tena. Na hiyo ndio ujumbe ambao niko nayo even today. Because some people have been looking for deliverance in their life. My message to you to not weep, because you have one that has triumphed. His name is Jesus. When he went to the cross, he delivered you from every bondage.
Oh yes.
And your work is simple. Only believe. Hallelujah. Only believe. And when Jesus did that work in the book of Revelation chapter 5, ukisoma mbele inakwambia namna gani? And they sang a new song. And that song they sang was a song of redemption. Because a work has been done. Somebody has delivered us from sin. So a new song was sung. A song of deliverance. Worthy, worthy is the Lamb of God that was what? Slain from the foundation of the world. Bwana Yesu asifiwe. A song of deliverance that was sung. And when you understand who you are in Christ, when you understand the work of Jesus that he did on the cross for you, you begin to sing out a song of deliverance of what he accomplished on the cross.
Amen.
But today people are not aware that the work of redemption is complete. So that's why they're still crying for more redemption.
Oh yes. Kweli.
We have been redeemed.
Yes, we have been redeemed.
Hallelujah. Nimekombolewa na damu ya Yesu. Mnajua hivyo inaimba nimekombolewa. Kombolewa. Kombolewa na damu ya Yesu. Kombolewa. Mimi mwana wake kweli. Umekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Na nirudie kwa sababu ya wachache wengine mko hapa. Kwa sababu hapa katika hiki kijiji ama katika mtaa huu na mitaa mingine Nairobi, kuna watu wengi ambao wako na ibada za ukombozi. Ukiangalia katika posta wameandika Alhamisi siku ya huduma. Na hiyo siku ya huduma ni kwenda kulipa pesa ili ukombolewe.
Dada yangu, ndugu yangu, usidanganywe. Yesu alimaliza kazi. You have not been redeemed with silver nor gold. You have been redeemed with the precious blood of Jesus. The work was complete.
Yes. Was.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
And when I was talking about justification, to see that the work was complete, when we talk about justification, meaning that you have been pardoned from your sin, umesamehewa. In Colossians chapter 2 verse 13, after forgiving us all our trespasses. Then now when he forgave us, what did he do? He wiped out the handwriting of ordinances that was contrary to us. You are not only forgiven,
Right.
but something also happened. Hiyo hati ya mashtaka ambayo ilikuwa imesema kwamba uko na laana ya baba yako, uko na laana ya kitu gani ambayo ilikuwa inadai juu ya maisha yako, hiyo hati ya mashtaka ilifutiliwa mbali.
Yes. It was done away.
Haleluya.
Amen.
Nasema ya kwamba hiyo inafanyika ili ya kwamba hata shetani anakuja, anapokuja kujaribu kutafuta makosa yote, he has no legal ground on you.
Oh, yes.
Because the evidence of your sin has been destroyed.
No evidence.
Because the law was giving the evidence of your sin. But Christ took away the law. That evidence that showed that you are a sinner, you qualify death, that evidence was wiped out. And therefore that's why today we walk as a redeemed person. Tumekombolewa.
Hallelujah.
Your work is simple and you come. Do you believe that?
Yes, we do.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Galatians chapter 3 verse 13. Kombolewa, kombolewa kwa damu ya Yesu. Kombolewa, mimi mwana wake kweli. Galatians 3:13. Ni mstari ambao nimerudia hapa, but I have to repeat it again and again. And I'm saying from the point I'm really stressing on that handwriting of ordinances. Na katika lugha yetu ya Kiswahili inaiweka vizuri, hati ya mashtaka iliyokuwa kinyume chetu ilifanya nini? Ilifutiliwa mbali. Sababu hiyo hati ndio ilikuwa inadai laana juu ya maisha yako. Sababu Biblia inasema namna gani? Asiyetembea katika maagizo yote iliyotolewa katika Torati, laana hizi zote zingemfuata. Na hizo laana zimeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari 15. Bwana Yesu asifiwe. But now the Bible says in verses 13, Galatians chapter 3 verses 13, Christ has redeemed us from the curse of the law. Not will, has. Kristo ametukomboa. Si ata, si ana, ametukomboa. Christ has redeemed us from the curse of the law, having become a curse for us. For it is written, cursed is everyone who hangs on the tree, that the blessing of Abraham might come upon the Gentiles in Christ Jesus, that we might receive the promise of the Spirit through faith. You know, hiyo sehemu ya mwisho is very important, that we might receive the promise of the Spirit through faith. Wacha nirudi hapo nyuma, kwa sababu nimesema watu wengi wangali wanafundisha wakifikiria kwamba bado kuna laana fulani ambazo tuko nazo na lazima upitie mafundisho fulani, ama lazima ukuje uombewe maombi kiasi fulani, ama lazima ulipe kiasi fulani ya pesa ili ya kwamba hiyo laana iweze kufanya nini? Kutolewa. Na hiyo ni laana ya nini? Ya Torati ambayo imeandikwa katika Kumbukumbu la Torati 28 kuanzia mstari wa pili mpaka mstari wa 14. Kuanzia mstari wa pili, kuanzia mstari wa 15 kuendelea chini, imeorodhesha all the curses. Lakini Biblia inasema namna gani? Amelaaniwa anayetundikwa kwa mti. Because mtu ambaye alikuwa anaenda kwa mti alikuwa anafanyika kuwa nini? Laana.
Biblia inasema kwamba alifanyika nini? Laana kwa niaba yetu, ili ya kwamba baraka za Ibrahimu ziweze kuja juu yetu kupitia imani. Bwana Yesu asifiwe. Si ya kwamba sasa Yesu ametukufia, baraka zikuji kwa kutii sheria. Baraka zinakuja kwa sababu ya nini? Ya imani kwa yule ambaye alifanya kazi ya nini? Ya ukombozi.
Ya ukombozi, yes.
Kwa hivyo lazima tuelewe Kristo amesha tukomboa kutoka kwa laana ya Torati.
Amen. Amen.
And I'm speaking to an African mindset because always in our mind there is something, a cloud in our mind that says in our family we have this and we have this and we have this. You have that kind of mindset. Today I'm speaking to you. Change your mind. Christ has redeemed you from every curse of the law. Change your mind and believe in what Christ has done. When you came to Christ, you became a new creation. You are dislinked from the old nature. You are not from your father. You came from heaven. Bwana Yesu asifiwe. So when you are born again, you have no curse. Christ has redeemed you. But the only way you can walk as if you have a curse, if you think you are cursed. But you better believe in the scripture. What does the Bible say? Christ has redeemed us from the curse of the law. Therefore, if it is in your mind, in your family, what wasomi hawaendi mbali, cast out that mind. Change your mind, repent, and believe the gospel.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Change your mind. Inasema baraka ya Kristo, ili baraka ya Mungu itakuja kwetu kupitia imani katika Kristo.
Amen.
Si kwa sababu hakufanya kitu fulani. Na niongee na kanisa hapa. Sisi Waafrika na wengine tunatoka kule mashinani. Wengine wanaamua kurudi nyumbani wafanye tamaduni fulani ili ya kwamba laana isiwafuate.
Gone.
I'm talking to you today.
Speak.
You can still be here, but you still go back home in your traditions to fulfill some traditions so that a certain curse may not follow you. I tell you, you're binding yourself. You better believe the gospel.
Preach.
Get out from your traditions. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maybe most of these traditions you are practicing is witchcraft. That is witchcraft. Yeah? I'm looking to an African mindset. Kama uko na irizi, that is witchcraft. Throw it away. Throw it away. Christ did a complete job.
Burn it.
If you are a believer, you believe in Christ, you cannot serve God and serve mammon. You cannot have two masters. You better believe in Christ alone.
Amen. Amen.
We are saying bye-bye to our traditions. We are saying welcome Jesus. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I don't know if I'm speaking to somebody. You better hear what I'm speaking, because the more you do those traditions, the more you're entering into covenants that will destroy your life completely.
Preach.
I come from a tradition, some part of our area. Ikifika mwezi fulani tohara, some people have to go back home wafanye hiyo mambo ya tohara. Na mtu ambaye anakuja kwa tairi, unaona anatetemeka, ako na maroho fulani machafu. Na wakati anakutahiri, hiyo maroho inakuwa released into you. Anapoa. Alafu wewe unaanza kusema mimi ni mwanaume kamili. Hakuna.
Mapepo.
Hakuna. Let us walk out from those things. Hakuna utamaduni utakufanya itakutoa katika laana ya sheria. Laana ilitolewa na Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna wale wanafika mwezi fulani wanaenda kuchinja nyumbani kwao. Wacha maneno ya kuchinja. Believe in the blood of Jesus.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Believe in the blood of Jesus. He did a complete job.
Preach.
Once I got born again, I made a decision. I'm a new creation. Will I continue serving the gods of my forefathers like Joshua told people? Chagueni leo ni nani mtakaye, and I'm committed to you church. Chagua leo ni nani mtakayemtumikia. Kama unataka kwenda kutumikia mababu wa tamaduni zenu, chagua leo. Lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
Not about only the law of Moses, because us Africans here, we are so bound in traditions. They are contrary to the word of God. And the more you perform them, the more you remain bound, the more problems, the more poor, the more you're disturbed. But Jesus still says, I'm still here for you.
Mm.
You can make a choice and say bye-bye to those things.
Amen.
Trust Jesus and see he is God.
Mm.
Come and test Jesus and see that is good. Like David, I can boldly say, tangu nikuwe kijana sasa nimekuwa mzee, sijaona mwenye haki akiwa ameachwa.
Yes.
No one has ever served God na akaendelea kudidimia maishani, akaendelea maisha yake kuwa mbaya. Hakuna. Things may be tough at a certain season, but in a due time, God lifts up his people.
Mm.
Yes.
And as a witness, you can check even in our society, mahali ambapo watu walikataa neno la Mungu wangali chini kabisa.
Ukweli.
Right.
But in the areas where people walikaribisha Mungu, there is light, because the entrance of the word of God bringeth light.
Amen.
Preach.
Hakuna mtu amekaa katika utamaduni akasonga mbele. Jesus is the light of the world.
Oh yes.
So let us get out from our traditions. Let us get out from witchcraft. Let us believe in Jesus and soldier on. The work of redemption was done. And Jesus is very clear. The Bible is very clear about that. We have been purchased by the precious blood of Jesus. And don't make yourself to become again too cheap. When God has elevated you, amekuweka hapo juu, unarudi chini, unarudi kwa hizo vitu za chini.
Amen.
Wewe unatoshana na kondoo. Wewe unatoshana na mbuzi.
Ni mbuzi.
Akili yako inakaa kama akili ya mbuzi. Tuseme sana ukweli.
Yes.
Because kitu ambacho kinakukomboa ni kitu ambacho kiko na dhamana sawa sawa na wewe.
Kama na wewe. Yes.
Kwa hivyo kama hiyo damu ya kuku ambayo unatoa, wewe ni kama kuku.
Unajua education.
Ha? Wewe kama kuku. Wewe si kama kuku. Sisi ni kama Mungu. Ndio maana tunahitaji kitu ambacho kinatoshana na dhamana yetu kiweze kutukomboa sisi.
Amen.
Na hiyo ni damu ya Yesu Kristo. So Christ has redeemed us. Na nilisema last time, for these people ambao wanasema ya kwamba walipe pesa alafu ukomboe, ni watapeli, wakora, wezi, wanyang'anyi ambao wamekaa katika miji yetu.
Yes. Yes. Yes.
Kwa sababu mtu ambaye alikuwa anakombolewa alikuwa ni mtumwa. Na mtumwa ni mtu hohehahe, hana uwezo, hawezi akajikomboa, anahitaji mtu aliye na nguvu.
Yeah.
Fanya nini? Kuja kumkomboa.
Yes.
Kwa hivyo wewe mwenyewe ukijikomboa, ulihitaji what we call a redeemer. I will still speak this one coming Sunday. You needed a redeemer, what we call a kinsman.
Amen.
Na huyu kinsman alikuwa kwanza akuje akuwe a close relative, kama Boaz na Ruth. I'll talk about that in the future.
Family. Amen.
Akuwa close relative. Kwa nini? Ndio akuelewe sana. Akuwa karibu na wewe ndio aelewe shida zako. You know, Jesus alikuja aishi pamoja na sisi ili ya kwamba aweze kuwa familiar with our weaknesses.
With that.
So huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye anakuelewa kabisa udhaifu wako. He needed to be close. And that's why Christ could not redeem you while he was in heaven.
Yeah.
He had to come down on earth to become a near relative so that he may be able to sympathize with you.
Yeah.
Kwa sababu atapitia kila ambacho unapitia, ataona kila ambacho wewe unaona. So he had to become a close relative. Na akuhurumie. Na hao watapeli ambao wako hapa Nairobi hawakuhurumii. They don't even understand the depth of your problems.
Preach.
They don't.
They don't.
They don't feel it. They are not willing to come down and humble themselves to the point of dying because of your problems.
Nawe nakwambia kwamba leta pesa ukomboe, ukombolewe. Bwana Yesu asifiwe. Such a people we have to put them out of business. Na huyu mkombozi alikuwa awe ambayo amejitolea, si wewe unaenda kumtafuta. You are not the one who can look for the Redeemer.
For no.
The Redeemer came to look for the slave.
No. Amen. Amen.
Oh yes.
Mm-hmm. Oh yes.
He came. Not you going to look for the Redeemer. The Redeemer was to look for the slave. Wewe slave umefungwa, haujui njia yoyote, hauna connection. Slave hata hana simu, haujui kunaendaje kule nje. Kwa hivyo ulihitaji mtu ambaye amejitoa kwa hiari kuja kutafuta yule ambaye katika utumwa. The Bible says we did not find him, but he found us. Ndio maana alitoka kutoka mbinguni aje atafute kilichofanya nini? Potea. He was willing. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
And not only willing, the Redeemer was supposed to be able to pay the price. But in our context here, the Redeemer ndio anasema a slave amlipe.
Mm. Lagai.
Eh? Si hao watu mnaona wengi.
Yes. Oh yes.
Huyu ambaye anasema ni mkombozi anaambia mtumwa amlipe. Lakini katika Biblia mtumwa hakuwa na uwezo. Yule mkombozi, kwa nini anaitwa mkombozi? Kwa sababu ako na nini? Uwezo wa kulipa gharama ya ukombozi.
Yes.
Kwa hiyo wahubiri ambao wanajifanya wanakomboa watu, kama una uwezo wacha, na hutawahi kuwa na uwezo.
Mm-hmm. Never.
Hautawahi kuwa na uwezo wa kukomboa mtu yoyote.
Mm-hmm.
We only have one person that was able to pay the redemption price, because the redemption price was something that was equal to your value.
Never. Oh
No bishop in Nairobi can ever pay something that's equal to your value.
Oh yes.
nothing.
No man of God
No one.
True.
can ever have something that pays something equal to your value.
Right.
Even the president can.
Even the president of Kenya, he cannot offer anything equal to your value.
Amen.
That is why we needed Jesus himself, who is God, to come in flesh so that he may come to pay the price, what we call the ransom. He was the only person equal to your value. Therefore, the Redeemer was the one to pay the price.
Amen. True.
The slave was not to pay anything. Washirika hapa, if you have somebody working somewhere else kwenda kulipa pesa yake mahali akombolewe, pole, you will continue being poor.
Yeah.
You continue being poor. You better believe in the gospel.
Mm. Free.
Hallelujah.
Amina.
Yesu alifanya kazi ya ukombozi. We better believe in what Christ has done.
Amen.
Hallelujah. And when we are taking time to read these things, we can teach other topics. But you have to go back to the foundations. Bwana Yesu asifiwe. Uelewe what really happened when you got born again. Who are you? Because by the virtue that you don't understand who you are, that's why unajitembea kule nje unajiuza ukiwa mtu tu.
Yeah.
Know who you are. You have been redeemed by the precious blood of Jesus. Know that you are valuable. You are a chosen generation, a peculiar people. That's what Peter is talking about. We are peculiar people because other things could be redeemed with silver, but we are very peculiar in our name. We are very peculiar in our inheritance, very peculiar in our position, very peculiar in our image because we look like God.
Yes.
Yeah.
We have been redeemed. And I'm finishing here. We have to get these things deep into our hearts. So because I've been saying the only price equivalent to us was God himself. So please let us not go back to the Old Testament. Kwa sababu hii mambo ya kuchinja imeinuka sana of late. We are just going back to the Old Testament where people are slaughtering animals To cleanse their evil conscience. Waweza kwa peace. They were appeasing their gods. But even today, when people are offering the blood animals, they are appeasing their gods. But the gods, sometimes they are angry. So we need to offer certain sacrifice to appease them. Which are these gods that don't have ears, that don't have eyes, that cannot speak? Tumeamini Yesu.
Yeah.
Wacha tuamini Yesu, tusonge mbele katika Kristo. Because in the book of Galatians, the Bible talks about we have been set free from the bondage of the old covenant. Then chapter 6 nasema namna gani? The same way we have been set free, stay free.
Amen.
Because some of us, we are delivered, but after a short while, we go back and get entangled into another yoke of bondage. No. You have been set free, stay free from any bondage.
Free.
You have been delivered. Tell your neighbor, I'm delivered.
I'm delivered.
You know, the Bible says, God has delivered us from the kingdom of darkness and has conveyed us in the kingdom of the Son of His love. Ametukomboa tayari. So, hii ukombozi ingine ya watu wanaongea kule nje, sijui ni ukombozi gani. Hallelujah.
Amen.
Let us just stand up. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. What can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. What can wash away my sin? Nothing but the blood of Jesus. Oh, what can make me whole again? Nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious, oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Oh, precious is the flow that makes me white as snow. No other fount I know, nothing but the blood of Jesus. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa, ila damu yake Yesu. In that mood of prayer, I want you just to worship God. And then Jesus, thank you for the work of redemption. Christ, you have redeemed me. Christ, you have set me free from every form of slavery. I was on the slave market of sin, but Christ, you came and you set me free from that slavery. And today I am free in you. I am free in you. Yes, I am free in you, Lord. And Lord, I thank you because of the work of Calvary. Jesus, you took away every sin in my life when I was not able to save myself. Jesus, you came and saved me. Jesus, when I was not able to deliver myself, you came and paid the redemption price. My Father, showing how precious I am by coming in my place, becoming my substitution, taking my death. Jesus becoming a curse on my behalf. And today I am standing here, redeemed and justified, holy and blameless. God, we are so grateful.
Hiyo damu imetutakasa, hiyo damu imetusafisha, imetusamehe dhambi zetu zote. Leo tunasimama tukiwa huru kwa sababu tumekombolewa. Asante kwa ukombozi, asante kwa ukombozi Bwana. Hallelujah. We are so grateful to you, Lord, for the work of cross, for the work of Calvary. Hallelujah. Hallelujah. What? Hallelujah. We worship you, Jesus. Hallelujah. We can sing like the book of Revelation, worthy. Worthy is the Lamb of God. The Lamb of God that was slain from the foundation of the world. Whereas when we were still captives of sin, not knowing where our help could come from, Jesus, you came and delivered us. You came and rescued us, oh God. We are grateful to you. Hallelujah.
We are staying in your ways, O Father. Thank you, Father, for the redemption.
Thank you, Jesus, for the blood. Hallelujah. So grateful to you, Lord. Hallelujah. Asante Yesu kwa damu yako. Umetutakasa Yesu. Umetuosha kabisa Bwana. Hallelujah. Hallelujah. Jesus, what a beautiful name it is that God, you came from heaven down on earth to deliver a wretched man like me. Hallelujah. Hallelujah. Ooh. Hallelujah. Oh, libeba yote. Oh, libeba yote. Kasema yote yamekwisha. Ulibeba yote, ulibeba, ulibeba yote, ulibeba yote, sema yote yamekwisha. Ulibeba yote, ulibeba, ulibeba yote, ulibeba, ulibeba yote, ukasema yote yamekwisha. Ulibeba yote, ulibeba yote, ukasema yote yamekwisha. Ulibeba yote, ulibeba, ulibeba yote. Hallelujah. Yamekwisha. Ulibeba yote. I want you to declare that my curse is finished. My sin on the cross was finished. My poverty on the cross was finished. I was redeemed. I was redeemed. Jesus declared it is finished. Your curse was finished. The work of redemption was finished. He carried everything on the cross. He carried everything on the cross. Hallelujah. It is finished. It is finished. It is finished. Yes, Lord. It is finished.
Gloriously. Hallelujah. Nitamfuata nje ya